Ya kusahau.
Tunayempigia simu bosi wangu ni kijana fulani ambaye ni content creator na ni comedian kutoka maeneo ya Kisii. Sawa?
Ndio.
Huyu jamaa content zake waga kali sana.
Naam.
The latest ameifanya kwamba yuko Mombasani. Pale Mombasa amempata jamaa anamuuliza direction ya kwenda Bombolulu.
Ndio.
Sasa wajua sasa kufika Mombasani na wewe ni Mkisii, lazima ujifanye unaongea kama kama mtu wa Mombasa.
Ndio. Mombasa. Mtu wa pwani.
Alafu yule anayemuuliza direction pia hataki kuangusha mbogi, anaongea kama mtu wa pwani pia. Alafu kuna mali akateleza, ati, kumbe wewe Mkisii mwenzangu. Wakakoroga Kikisii, lakini direction finally akapata.
Ikapatikana.
Alipokuja ulimwenguni, wazazi walimpatia jina Amos Nyakea, lakini yeye bwana kuja Kanairo, jina la kutafuta akajita Dimoza Comedy.
Ndio.
Mpigia simu bosi wangu is none other than Dimoza. Toka tampata kwenye line inshallah.
Unaenda unapata Masai anauza dawa za kibuyu pale Diani,
Alafu
kumbe ni msapere wa Othaya.
Hello.
Dimoza,
Mwenyewe baba.
habari ya jioni kaka.
Salama sana nashukuru, alhamdulillah.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Ah.
Uko live hewani. Sasa alhamdulillah imetoka wapi?
Usijali, hiyo ni lugha ya lahaja ambayo nyinyi hamtambui.
Ushatoka Mombasa au bado uko Mombasa?
Nishatoka Mombasa baba, niko Nairobi.
Yule jamaa ulikuwa unamuitisha direction.
Ehe.
Mbona alikuwa anajifanya ni Mombasani bwana?
Sasa alikuwa anajifanya mkosi, lakini sasa unajua lugha matamshi yakatuuza baba. Sasa hapo ndo nilijua ni mtu wetu.
Alisema nini ukajua huyu ni Mkisii?
Mimi nilikuwa najua ni mkosi. Sasa mimi nikajifanya mkosi pia nikamuuliza. Sasa kuniambia ati telemka, nikajua ni mkosi. Telemka.
Telemka.
Nikajua ni wetu.
Ukajua huyo ni Wanyaribari chache.
Nikajua ni Wakeroka.
Bwana karibu sana ndani ya Radio 47 bro.
Nashukuru baba.
Bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Okay.
Tunapigia Mkenya, anatueleza ishu moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kukisahau.
Okay. Nashukuru.
Kisa hiki ni gani chako bosi wangu?
Sasa mwanangu tulikuwa vijana watatu. Sasa tulikuwa na madem pale Nakuru.
Naam.
Sasa sisi tukapanga kazi tukasema wacha sisi wanaume tukuje pale Nakuru. Kila mtu akajishindia kamtu kake, tukapangana vilivyo.
Naam.
Sasa sisi hao kwa gari mpaka Nakuru. Ni usiku sasa kumenyesha. Sasa wasichana wakatuambia kitu mtafanya juu mtafika late kitu saa 5. Sasa nyinyi tutumie pesa za sapa tupike pike, mkifika tukule basi kisha mambo yetu hayo.
Kupla maza klama.
Haya, tuko kwa gari hao vijana watatu, sisi wataja majina.
Ehe.
Moja kwa moja tukapanda ile zile gari za Nakuru zile za TNK ama gani
Naziona.
hapo na Nairobi. Tukaenda, mvua ikaanza kunyesha, ndo saa 2, saa 3 tunawapigia, mko ready?
Naam. Tuko ready.
Ambia tumefika mahali fulani.
Ehe.
Simu ya kwanza tukapiga, tuendelea kuongea na wao. Sasa kukaribia Nakuru,
Ehe.
nikapigia huyu wangu ashiki. Nikasema pengine wangu amelala bro, hebu pigia wako. Waka akampigia mizigo mbili ya kushika, ya tatu akashika. Kwani mko wapi? Tuliendea sapa. Ai, sasa tunakaribia Nakuru. Sasa kukaribia Nakuru ndo tulianza kuona dalili.
Naam.
Tunaanza kupiga simu hawashiki, hawashiki.
Ehe.
Mwanangu sisi ndio hao saa 5 tushafika Nakuru sasa.
Munangoja chakula.
Mvua imenyesha.
Ehe.
Sasa tukasema kwamba kitu ya kwanza hatuwezi nunua kamnyweso, wacha kwanza tupatane ndio tununue. Sasa sisi hao miss call ya kwanza, miss call ya pili. Wangu washiki bro, we piga wa kwako.
Jaribu wako.
Bili nakwambia Bili mwanangu, tulipiga simu mpaka saa 7 usiku hawashiki.
Na kwani hamkuchoka bro, kuanzia saa 5 mpaka saa 7?
Hatukuchoka.
Hey.
Mind you, Sisi ni wageni Nakuru, ni usiku, tuko vijana watatu.
Pesa mshawatumia?
Ya sasa ndio wanaendea nyama.
Ilikuwa ni pesa ngapi?
Tulituma around 800, 800.
800 bob.
Eh, hiyo
Kwa vijana hiyo ni pesa nyingi sana ndugu yangu kutuma tu alafu iliwe.
Unajue.
Hey.
Sasa mwanangu Bili tukapiga masimu.
Naam.
Masimu hayo saa 6, saa 7, tuka give up. Nakwambia Bili tulizunguka saa tukakuwa polisi pale Nakuru.
Kuwatafuta.
Tukazunguka sasa, hapana tume give up sasa tunazunguka tu chuo mtu kae kae tukakaa kwa hoteli. Bili ikafika saa 10 sisi hao tukarudi kama watu ambao tulienda kazi Nakuru.
Yaani ilikuwa nyinyi kinachowapeleka ni hao hivyo vidosho tu.
Vidosho tu vya Egerton University pale.
Hapo Njoro.
Bili, nakwambia Bili tuliteseka nakwambia.
Kwa hivyo comrade hawakuli tu fare, hata sapa wanakula.
Hiyo sasa walikula bana.
Na ilikuwa the last supper.
Ilikuwa the last supper.
Juu niko sure sasa ukiambiwa utume supper huwezi jaribu.
Nikisikia ni comrade najua tu hiyo ni njaa.
Au sio?
Mwanangu nikuulize.
Mbaru.
Hii vita ya Iran na US na Israel unaionaje?
Iran na Israel. Cha kwanza tunashukuru Mungu isifike tu hapa karibu na kwetu bwana.
Okay.
Na sisi tunawaombea Mungu pale bana, hao watu vita ziishe. Juu nasikia zimeanza kitambo hata kabla tuzaliwe.
Ndio.
Na mimi naombea vijana wangu wale wa Qatar bana wasiguze, manake ndio vijana wetu wengi wako pale ambao wanawajua. Naomba Mungu awalinde bana.
Ndugu yangu una akili nyingi sana.
Kabisa.
Unajua umediscredit yule rafiki yangu ambaye amenitumia ujumbe eti uliza tu Mkisii kuhusu vita Iran. Atakwambia kila kitu kuhusu mabomu na nini na nini, lakini wewe umeongea vizuri tu vizuri kwa heshima na taadhima. And I appreciate you for that. Umesaidia a whole community.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana boss wangu kuongea nasi hapa Radio 47.
Asante Billy.
Mbaruk, you are not a good man.
No, ukweli by the way, mimi nasafisha jina la a whole community.
You are not a good man. No, you are not a good man.
Huwezi kuwa unanitumia message hapa unasema eti atakwambia kuhusu missiles, sijui nini, the type of sijui nini, sijui the kind of camp, sijui nini. Hakuna, amesafisha jina la community.
A whole community.
Yes.
Kwa hivyo Matiang'i the sixth.
Tena kwa mpiko.
Okay. Ukipata mahari
njoo tukuripe.